Labbaika ya Rasulallah, Mtume tumekuitikia, Mtume tunasikiliza maelekezo yako, Mtume tunakuahidi kwamba tutashika maelekezo yako. Bendera hii mnayoiona ambayo imepandishwa juu ya msikiti, imepandishwa mahala juu, imeandikwa Muhammadun Rasulullah, imeandika ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Bendera hii, malengo makubwa ya kunyanyuliwa siku hii ya leo ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kwa malengo yafuatayo. Malengo ya kwanza, mafunzo makubwa ya mtume aliyoyafunza ni mafunzo ya watu kwa kuhurumiana, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Siku hii ya kuzaliwa mtume, tukiipandisha bendera ya mtume, maana yake tumepandisha somo la mtume, somo la huruma liweze kuenziwa, somo la huruma liweze kufunzwa, somo la huruma waweze kuishi nalo somo hilo wa Tanzania. Siku hii ya leo, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad, tukipandisha bendera ya Mtume Muhammad, tukiipeperusha bendera ya mtume, ni ishara ya kwamba somo la mtume alilolifunza, somo la umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane, ni ishara ya kwamba katika masomo ya mtume aliyoyafunza ambayo yanatakikana kuenziwa na Watanzania, kwanza ni umoja wa Waislamu, ni umoja wa Waislamu Mashia na Masuni, wao kama ndugu wakae meza moja, wakae kiti kimoja. Lakini vile vile ni ishara ya umoja wa kitaifa uliofunzwa ni mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maisha yake, ambapo aliishi na watu wa dini tofauti, aliishi na watu wenye mitazamo tofauti katika jamii aliyoishi yeye. Aliishi na Wakristo, aliishi na Mayahudi, aliishi na watu wenye dini tofauti. Siku hii ya leo tukiinyanyua bendera ya Mtume Muhammad ni ishara ya kwamba funzo la umoja wa kitaifa, funzo la Waislamu kukaa vizuri na wasiokuwa Waislamu, funzo la Waislamu kukaa vizuri na ndugu zao Wakristo na ndugu zao watu wasiokuwa na dini au watu wenye dini za mila, ni funzo hilo lienee katika ardhi ya Tanzania. Siku hii ya leo, siku ambayo tumeipandisha bendera ya Mtume, ni ishara ya kwamba Mtume amefunza dini ya amani, Mtume amefunza dini ya umoja, Mtume amefunza dini ya mshikamano. Mtume msingi wake mkubwa ulikuwa ni amani. Ni ishara ya kwamba amani ya Mtume Muhammad aliyoifunza ipepee katika ardhi ya Tanzania, ipepee katika mikoa ya Tanzania, ipepee katika mitaa ya Tanzania. Iwe ni mitaa ya amani, iwe ni Tanzania ya upendo, iwe ni Tanzania ya utulivu. Bali ni ishara bendera hii ya kwamba uchaguzi tunaouendea uwe ni uchaguzi wa amani, uwe ni uchaguzi wa upendo, uwe ni uchaguzi wa mshikamano, uwe ni uchaguzi ambao hatutowaruhusu polisi kuonekana mabarabarani, isipokuwa ni Watanzania wanaoenzi amani yao, wanayojenga amani yao, wanayokaa kwa amani yao. Bendera hii ni ishara ya amani kutawala katika kila mahala na katika kila sehemu na katika kila sekta na katika kila eneo. Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Lakini mwisho, kunyanyuliwa bendera huku kwa siku hii ya leo katika kuadhimisha mazazi ya Mtume, vile vile ni kwa nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani, Iendelee kuwa nchi ya umoja, na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu na taufiki katika mazazi haya ya Mtume, amlinde kwa macho yake mawili ambayo hayalali, lakini na wale wote wanaomsaidia katika kuhakikisha amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu na utulivu wetu, wale wote Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mazazi ya Mtume awalinde, awahafidhi kwa macho yake mawili ambayo hayalali, na yoyote ambaye taifa hili analikusudia shari na ubaya na uvunjifu wa amani, hayo yasifanikiwe kwa baraka ya mazazi ya Mtume. Labbaika ya Rasulallah. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
استعد، استراح، استعد، استراح، استعد، استراح، استعد، استراح، استعد، استراح. إلى اليمين دور، إلى اليمين دور، إلى اليمين دور،